Mwaka 2020 unakuwa ni mwaka mzuri sana kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava na mkurugenzi wa record label ya WCB, si mwingine bali ni Nasib Abdul aka Diamond Platnumz, baada ya kupata more international recognition kutoka kwa wadau wakubwa wa muziki duniani. Hapa namaanisha Grammy pamoja na Billboard. Najua unafahamu kwamba hawa wamekuwa ni wadau wakubwa sana wa muziki duniani. Ukizungumzia Billboard ndio ambao wanapanga charts, na kwa mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz aliweza kuandika katika tovuti ya Billboard kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wanapaswa kuigwa na wasanii ambao wapo Marekani wanaotamani kufanya vizuri kupitia digital platforms. Unajua mainstream industry imekuwa ni ngumu sana hata kwa wenzetu Marekani kupenya kwenye radio, kupenya kwenye TV, lakini Diamond Platnumz alitajwa kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri kupitia digital platform ya YouTube, na moja kati ya watu ambao wanahusiana na swala zima la kupanga trending na videos za wasanii YouTube, aliweza kuzungumza na Billboard na kumtolea mfano Diamond Platnumz kwamba anapaswa kuiga na wasanii wengine ambao wapo Marekani ambao wanatamani kufanya vizuri international. Lakini pia tuliona kwa upande wa Grammy waliweza kumwandika Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza baada ya kolabo yake na mwanamama Alicia Keys kuachiwa hivi karibuni. Nafahamu kwamba Alicia Keys ameachia albamu yake na kwenda kwa jina la Alicia, na ni moja kati ya albamu ambayo imefanya vizuri sana. Diamond Platnumz amesikika humo ndani katika kolabo moja na Alicia Keys. Ngoma inaitwa Wasted Energy, ni moja kati ya ngoma ambazo zimepata mapokezi makubwa sana. Kwa upande tu wa visual video ina zaidi ya views 1,300,000 kupitia mtandao wa YouTube, na hii ni ngoma ambayo of course ndio ngoma ambayo inaongoza kwa kutazamwa zaidi kupitia albamu hii ya Alicia Keys kwenye upande wa YouTube. So unaweza kuona kwamba ni nguvu kiasi gani ambayo Diamond Platnumz anayo katika entertainment industry, kiasi cha kwamba mwanamama Alicia Keys ngoma zake zifanye vizuri kwenye upande wa YouTube, lakini ngoma ambayo amefanya na Diamond Platnumz inafanya vizuri. Sasa good news, Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena ameweza kufanya interview na tovuti ya Grammy, yani direct. Sasa Diamond Platnumz amefanya interview na Grammy ambapo amezungumzia mambo mengi kuhusiana na safari yake ya muziki, changamoto ambazo amekumbana nazo kwenye muziki, lakini pia nini ambacho anategemea kukifanya kwenye muziki, yani future plans zake ziko vipi na vitu gani ambavyo anaweza kuvifanya ili kuonekana kwamba ametimiza ndoto yake ya kwenye muziki. Diamond Platnumz amezungumza na website hiyo, tovuti hiyo ya Grammy kupitia njia ya Google Meet, ambapo of course ni njia ya video hii ambayo msanii au mtu yote anaweza akapiga story. Unajua sasa masuala ya corona kidogo imekuwa tofauti ya wasanii kwenda zaidi kwenye hizo nchi kwenda kufanya interviews, imekuwa changamoto kubwa sana. So Diamond Platnumz amefanya interview kwa njia ya Google Meet na kuweza kuzungumza mambo mengi, na moja kati ya swala ambalo ameweza kulizungumza ni kuhusiana na jinsi ambavyo anaweza kuelezea muziki wa Bongo Flava, ambapo Diamond Platnumz amesema kwamba Bongo Flava is Afrobeat but it originally comes from East Africa. It's kinda has this Arabic vibe that can be high or low tempo sound, but the beautiful sweet melodies and what is good about it. Umeona Diamond Platnumz anakuambia kwamba Bongo Flava ni aina fulani wa Afrobeat ambayo imetoka East Africa na ni mziki fulani ambao una vibe za Kiarab kidogo kwa ndani yake. Kuzungumzia kama vile Baibuda kidogo ipo Bongo Flava na humo, lakini pia kuna high na low tempo, utaipata humo muziki fulani ambao kuchangamka, lakini pia muziki ambao wa slow pia utaupata humo. By the way, uzuri wake mpaka ukisikiliza melody yake unaweza ukapata uzuri wake zaidi. Lakini pia Diamond Platnumz aliulizwa, how do you handle being considered the most successful artist of all time in Tanzania? Hapa anamaanisha kwamba aliulizwa kwamba ana handle vipi kutajwa kati ya wasanii, kutajwa msanii ambaye ana mafanikio makubwa zaidi, yani kwa muda wote toka muziki uanze, yeye ndo msanii ambaye ana mafanikio makubwa sana nchini Tanzania. Yeye ana handle vipi? Na kwa upande wa Diamond Platnumz anasema kwamba ni baraka, lakini kwa sababu lakini pia anapaswa ku maintain, hivyo anatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba ana halali, anafanya kazi kwa bidii ili mwisho wa siku aweze kupata mafanikio zaidi, asishuke pale ambapo yupo sasa hivi. Umeona? So Diamond Platnumz amesema kwamba it's a blessing but it's hard because I have to make sure to always maintain what I have and I don't want to let my people down. I make sure that I work so hard at mostly creating different sounds. When I get to the stage, I have to make sure to deliver the best. Umeona? So anapokuwa kwenye stage pia anaweza kudeliver kitu ambacho kitakuwa the best pia. So hivyo ndo namna ambavyo Diamond Platnumz anajichukulia baada ya kuwa msanii ambaye mwenye mafanikio zaidi kuliko wasanii wote kuwahi kutokea katika muziki wa Bongo Flava. Lakini pia Diamond Platnumz anasema kwamba aliulizwa kuhusiana na jinsi gani ambavyo alikutana na Alicia Keys, na kwa upande wa Diamond Platnumz amesema kwamba by the way alipata connection na Alicia Keys kupitia Swizz Beatz ambaye ndo mume wa Alicia Keys, umeona, na kwa sababu Swizz Beatz amekuwa ni mshikaji wa Diamond Platnumz since way back huko, amekuwa ni watu ambao wanawasiliana zaidi. So wakati ameenda LA, Los Angeles kwa ajili ya kufanya show, ilikuwa ni mwaka huu, yes, kabla ya corona, aliweza kwenda Marekani kufanya show kule, na alipofika kule Swizz Beatz akamuita studio na akamwambia, bwana sikiliza, kuna ngoma hii hapa, tunataka ladha ya Bongo Flava kwa 100%. Umeona? Sasa hivi yani ilikuwa kama ni surprise vile ambavyo alikutana nayo. So kwake alipata nafasi hiyo kwa namna hiyo, yani Swizz Beatz ndo ambaye alimconnect na alienda kumtembelea studio Swizz Beatz, na Swizz Beatz akamwambia, bwana sikiliza, kuna ngoma hii hapa ya shemeji yako, tunataka ladha ya Bongo Flava humu ndani, hebu iweke kwa 100% hiyo Bongo Flava. Na Diamond Platnumz akafanya hivyo kama ambavyo alitakiwa kufanya, na kwake yeye imekuwa ni kama kutimiza ndoto, kwa sababu Alicia Keys ni msanii ambaye amekuwa akimsikiliza since yuko kitaani, hana lolote, na mpaka sasa hivi kuwa msanii mkubwa. Lakini pia Diamond Platnumz aliulizwa kuhusiana na jinsi ambavyo alikutana na Ne-Yo, na kwa upande wake akasema kwamba alikutana na Ne-Yo South Africa kwenye tuzo za MTV Africa Music Award, umeona. Lakini aliulizwa kwenye interview which African artist did he know, and Ne-Yo mentioned to knew me. Umeona kwamba Ne-Yo aliweza kumtaja kwamba Diamond Platnumz namfahamu. So hiyo ilikuwa ni nafasi kwake, kama Ne-Yo anamfahamu. So Diamond Platnumz akaamua kuambia management yake kwamba jamani, sikiliza, Ne-Yo hapa anafanyaje? Ameshasema kwamba anatujua, tunafanya nini, eti tufanye jambo. So baadaye akamwambia Ne-Yo kwamba kuna issue ya Coke Studio, wakakutana Kenya, ilikuwa ni Coke Studio, wakaweza kumaliza collab hiyo na mwisho wa siku ngoma ikatoka Marry You. Lakini pia kwa upande wa jinsi gani ambavyo alifanya kazi na Omarion, anasema kwamba Omarion, Diamond Platnumz anasema alikutana na Omarion Namibia, umeona, management zake zikafanya connection na mwisho siku wakapata nafasi. Umeona, na ambapo walimtumia kwanza ngoma ya ambayo alifanya na Rick Ross inaitwa Waka Waka. So mwisho siku wakapata nafasi ya kufanya kazi. Umeona? Lakini si hivyo tu, aliulizwa safari yake pia ya muziki ambapo alisema ametoka Tandale, ametoka sehemu ambayo ilikuwa chini zaidi, yani sehemu fulani ambayo ya Kiswahili sana, aliiba cheni ya mama yake, umeona, ya dhahabu ili aweze kwenda kupata hela ya kwenda kurekodi. Umeona? So ni safari ya Diamond Platnumz ambayo naamini kama ni mfuatiliaji wa muziki unaifahamu, ni amepitia changamoto nyingi sana kupitia muziki wake. Umeona? Lakini pia si hivyo tu, Diamond Platnumz amezungumzia msanii gani ambaye anatamani kufanya naye collab mpaka sasa hivi na atahisi kwamba ametimiza ndoto zake. Diamond Platnumz amesema kwamba this may sound so stupid but I want to work with USHER RAYMOND. That is be my role model since I started music. Of course, I will do with different artists, but Usher would be a dream come true to me. Umeona, hapa namaanisha kwamba inawezekana nikaonekana kama vile mjinga, let's say kwa sababu labda au kwa sababu Usher sasa hivi hayupo kwenye entertainment industry kivile sana, lakini kwa kile anasema kwamba USHER RAYMOND amekuwa ni role model wake wa kipindi kirefu sana kupitia muziki, na anaweza kufanya kazi na wasanii wengi wengi wengi, lakini atakapofanya kazi na USHER RAYMOND, huo kwake yeye utakuwa ni zaidi ya mafanikio na kufanya ndoto zake zitakuwa zimetimia. Umeona? Lakini si hivyo tu, Diamond Platnumz aliulizwa pia kuhusiana na ana ndoto za kupata tuzo ya Grammy. Sasa akaulizwa, je, ukipata nafasi sasa hivi ya kushinda tuzo ya Grammy wewe utasheherekeaje? Ni swali ambalo Diamond Platnumz aliulizwa na waandaaji na tovuti hii ya Grammy.com, na kwa upande wa Diamond Platnumz akasema kwamba atatumia wiki nzima kusali badala ya kusherekea kwa kuwa kuna wasanii wengi hawajawahi kupata hiyo nafasi. Baada ya wiki ndiyo atasherehekea kwa kufanya show ya bure uwanjani ili kila mtu aone tuzo.
Haya yatakuwa mafanikio yangu, ila ni mafanikio ya kila Mwafrika kwa kuwa ni mtu mweusi. Basi mafanikio yetu sote, kila mtu atapiga nayo picha. Umeona? So hicho ndio kitu cha mwisho ambacho Diamond Platnumz alizungumza na Grammy.com alipofanya interview kuhusiana na mambo mbalimbali kuhusiana na muziki wake. Hii ni mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kufanya interview na Grammy. By the way, tunafahamu kwamba aliandikwa kwa mara ya kwanza lakini kupitia collab na Alicia Keys, lakini this time anasimama yeye kama yeye, na pengine hii ni impact ya kile ambacho amekifanya kwa Alicia Keys, na wenzetu wameona ni namna gani ambavyo Diamond Platnumz amechangia kuboresha au kufanya albamu hiyo ikanoga zaidi na kupata mafanikio pia. Lakini pia wapo ambao wanahisi kwamba huu unawezekana ukawa ni mwanzo wa Diamond Platnumz kutajwa katika tuzo za Grammy kwa mwaka 2020, mwaka 2020, 2021, ambapo zitafanyika Januari mwaka 2021, na sasa hivi Grammy wapo kwenye maandalizi ya kuweza kutangaza watu ambao watakuwa niseme ni nominees wa tuzo hizo za Grammy. So hiyo ndio story ambayo tuko nayo leo hii kwenye E-Trending ya Rick Media, ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Kama ulikuwa umehimisi au ulikuwa umehimisi, ndio hivyo bwana, Diamond Platnumz ameandika katika tovuti kubwa ya Grammy.com. Ni moja kati ya tovuti kubwa sana ya muziki ambayo inamilikiwa na waandaaji wa tuzo za Grammy. Mimi ni Ricky Kisalala San. Thanks for your time.